Habari zenu. Mara ya mwisho tulijifunza kuhusu Adamu na Hawa. Mungu aliwapa bustani nzuri, lakini walifanya makosa na kumwasi Mungu. Kwa sababu hiyo walifukuzwa kutoka bustanini. Maisha yakawa magumu kwao, lakini Mungu aliwapenda bado, alikuwa pamoja nao bado. Adamu na Hawa walipata watoto. Wana wao wawili wa kwanza walikuwa Kaini na Habili. Kaini alikuwa kaka mkubwa, alifanya kazi ya kilimo. Habili alikuwa mchungaji, akichunga kondoo. Walikuwa tofauti, lakini walikuwa ndugu. Walikuwa familia. Mungu alitaka uhusiano na Kaini na Habili. Alitaka wajifunze kutokana na makosa ya wazazi wao. Alitaka kilicho bora kwao. Alitaka wamchague yeye. Siku moja ikawadia wakati wa kumwabudu Mungu. Kaini akaleta sadaka kutoka katika mazao yake. Alileta baadhi ya matunda na mboga alizokuwa amepanda. Habili akaleta sadaka kutoka katika kundi lake. Alimchagua mwana-kondoo bora aliyekuwa nao akampa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alipendezwa na sadaka ya Habili, lakini hakupendezwa sana na sadaka ya Kaini. Hatujui sababu zote kwa nini, lakini Biblia inaweka wazi kwamba Mungu huangalia mioyo yetu. Anataka tumpe kilicho bora kwetu. Anataka mpe yote tuliyonayo. Kaini akakasirika, akawa na wivu na ndugu yake. Mungu aliona kilichokuwa kikiendelea katika moyo wa Kaini. Alijaribu kumwonya. Alisema, dhambi inakutea mlangoni, inatamani kukuangamiza, lakini lazima uitawale. Lakini Kaini hakusikiliza. Aliruhusu hasira na wivu wake vikue. Aliruhusu hisia hizo mbaya zichukue nafasi katika moyo wake. Aliziacha ziote mizizi na kukua. Siku moja, Kaini alimwalika nduguye Habili waende shambani. Walikuwa peke yao, wao wawili tu. Kisha, kwa ghadhabu, Kaini alimshambulia nduguye akamuua. Unaweza kufikiria uchungu na mshtuko. Ndugu wa kwanza, na mmoja akachukua uhai wa mwingine. Ilikuwa ni tendo baya na la kuvunja moyo. Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini akajaribu kuficha dhambi yake. Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Mungu alijua ukweli, yeye hujua siku zote. Sehemu ya 4: binadamu waongezeka. Kwa sababu ya dhambi yake, Kaini aliadhibiwa. Alilazimika kuondoka nyumbani kwake na kutangatanga duniani. Alitiwa alama kwa sababu ya dhambi yake. Lakini hata hivyo, Mungu alimwonyesha rehema. Mungu alimlinda Kaini, alimpa mke na familia. Kaini alipata watoto na watoto wake wakapata watoto. Mungu alimlinda Kaini, alimpa mke na familia. Kaini alipata watoto na watoto wake wakapata watoto. Sehemu ya 5: mafunzo kutoka shambani. Tunaweza kujifunza nini kutokana na hadithi hii? Kwanza, wivu na hasira ni hatari. Vinaweza kutuongoza kwenye njia ya giza. Usiruhusu uchungu ukue moyoni mwako. Chagua msamaha, chagua upendo. Pili, Mungu huona mioyo yetu, anajua nia zetu, anataka tuishi kwa uadilifu na uaminifu. Anataka tumpe kilicho bora kwetu, si mabaki yetu tu. Mwishowe, hata tunapokosea, Mungu ni mwenye huruma, anatupenda, anataka kuturudisha kwake, anataka kutupa nafasi ya pili. Sehemu ya 6: baraka kwako. Rafiki, ikiwa unapambana na wivu au hasira leo, jua kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Mgeukie yeye. Omba msamaha wake. Mwache akuponye moyo wako. Ninaomba kwamba utapata upendo na rehema za Mungu leo. Ninaomba kwamba utachagua msamaha na upendo katika maisha yako mwenyewe. Na ninaomba kwamba utampa Mungu kilicho bora kwako siku zote. Kwa jina la Yesu, amina.